Nilete ndugu Fred Matiang'i, ametoka kule Kisii, na atusalimu na Mheshimiwa Kalonzo atufungie. Sawa sawa. Karibu, karibu, karibu.
Abantu befwe mulembe, wakati umeenda wananchi, na hakika we are past 6 this evening. Nataka kuzungumza kwa muda mfupi ili nimpashe pia ndugu yangu Kalonzo Musyoka wazungumzie, kwa sababu hakika lazima tuanze kwa kuwashukuru nyinyi wananchi kwa vile mmevumilia hapa tangu asubuhi mpaka tumefika hapa wakati huu. Niko hapa kwanza kwa niaba yangu mimi binafsi na wanachama wa chama cha Jubilee. Haya mambo yote mmesikia yanazungumzwa hapa leo na Mheshimiwa Seth, yule atakuwa mjumbe wetu hapa. Tulikuwa tumefanya wakati tulikuwa kwa serikali na sasa imepotea, ndio tunataka kurudisha hapa. Mimi nina pointi tatu tu nataka kuwaeleza. Ya kwanza, nilikuja hapa kwa niaba ya wale wenzangu wanachama wa Jubilee na wenzangu wengine viongozi tumeandamana nao hapa, umeona akina Onyonka na wengine, Mheshimiwa Magara, kuja hapa kumpigia debe na kusapoti ndugu yetu Seth Panyako. Mimi namjua, tumejuana na yeye wakati tulikuwa kwa serikali, yeye alikuwa kiongozi wa wafanyakazi na tulikimbishana kidogo, hakika tuseme, kwa sababu yeye ni mtetezi halisi na mtetezi hakika wa wafanyakazi wa Kenya. Kwa hivyo ninaamini hakika kwamba akipata uongozi huu atasaidia pakubwa kuhakikisha kwamba anatetea masilahi ya wananchi na masilahi ya wafanyakazi wa Kenya wote. Namba mbili, wananchi, haya mambo yote tunafanya hapa sio sarakasi, kwa sababu wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2022 watu walizunguka Kenya hii yote wakiambia story, kupiga story huko, kusema mambo mingi, bottom up, what not. Sasa wakaingia kwa serikali. Sasa hiyo story imeisha. Mumeona hiyo maneno ya bottom up mahali? Sasa imekuwa up bottom. Wakubwa ndio wanapora nchi, ndio wanakula, ndio wamechukua mashamba yenu hapa ya miwa. Sasa wao wanajitajirisha. Hakika walituambia pesa mfukoni, lakini hawakusema ni mfuko gani. Kumbe ni mfuko yao ilikuwa wanataka ingie. Kwa hivyo sasa tumefika wakati uchaguzi huu, vile wenzangu wamesema, itakuwa step ya kwanza, hatua ya kwanza kuonyesha kwamba tumeungana sisi wote wa Kenya, tunataka mabadiliko katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Hawa viongozi wenu hapa, wengine tumefanya kazi nao na wajua kwa muda mrefu. Hakika wengine hawa viongozi kama Mheshimiwa Natembeya tumekuwa nao kwa serikali, I know them as highly, highly competent people. Wanatosha kufanya kazi ya kuendesha mambo ya maendeleo hapa. Na maendeleo ya dunia hii, wananchi wenzangu niwaambie, maendeleo sio zawadi kutoka kwa serikali, maendeleo ni haki yetu, kwa sababu hiyo pesa inatumika kufanya maendeleo sio pesa yao, ni pesa yetu. Ama namna gani? Si tunalipa kodi? Iko mtu hapa halipi kodi? Basi kwa hivyo wasipite hapa wakirandaranda kuambia sisi eti wanatuletea zawadi, wametufanyia hivi. Si tunawalipa mshahara. Kwa hiyo sio kazi wanatufanyia bure, wanalipwa kufanya kazi. Kwanza hata hatuioni hiyo kazi yenyewe. Kwa hivyo sasa nawaomba wananchi, mimi namaliza kwa kusema hivi, tujiunge sisi wote pamoja, tuamke asubuhi na mapema, tumpigie Mheshimiwa Panyako kura na tuonyeshe kabisa, tuonyeshe nchi yetu, tuonyeshe ulimwengu kwamba Wakenya tumeamua tutaungana, hatutagawanywa tena, tumefukuza mambo ya chuki, mambo ile ya zamani ya kuambiwa eti mimi siwezi kutoka pande ile ya Kisii nikuje hapa kuongea na watu hapa, nikuje kuomba kura, iishe, kwa sababu sisi zote ni ndugu na dada, ama namna gani? Na mimi naunga mkono hili jambo na nitamalizia hii. Hata hizi kazi zote tunatafuta za uongozi, hata huyu ndugu yetu Seth Panyako tunamsupport hapa. Mimi niseme hakika hadharani hapa na mbele ya Mwenyezi Mungu, I am supporting this man because mimi I am 100% sure ni is a quality candidate. Ni mtu ambaye anaweza kazi. Unajua kuna watu wengine bure wanaregarega hapa kusema oh, sijui napendwa na nani, napendwa na nani. Yule anakupenda wacha aenda kuweke kwake. Sisi tunataka mtu ambaye, yeah, ama namna gani? Yeah. So mtu asije hapa aanze kuambia Eti oh, wekea huyu ndio anapendwa, anapendwa huko, serikali inampenda, serikali impeleke kwao basi. Tunataka mtu ambaye anatufanyia kazi, mtu ambaye anaweza kutenda kazi. Kama namna gani? It is time we paid attention to service to the country and delivery of services. I am supporting this guy because I know he's a competent fellow na ni mtu ambaye anaweza kazi. Kama angekuwa mtu ovyo ovyo, mimi nasema ukweli, siwezi kusema haya kwa sababu hata Mungu anatuona tukiongea hapa mbele yenu. Na tuwe watu wa kuzungumza maneno ya ukweli wakati wote, ama namna gani? Basi na mkituangalia sisi wote na wale watakuja mbele yenu, niliona candidates walisimama hapa MCA na wale ambao wanataka kuwa wajumbe. Usipendelee mtu eti kwa sababu ni shemeji yako, sijui ameoa kwenu. Hakuna, kama ameoa kwenu akae na huyo bibi yake ambaye ameoa kwenu. Tunataka watu wa kufanya kazi, delivery for the country, ili kazi nchi iendelee mbele. Hiyo ndio mimi naunga huyu mkono kwa sababu ninaelewa huyu ni mtu, this is a competent fellow. Ninamjua he will be a competent MP na atafanya kazi. Huyu ni kama huyu George Natembeya. Tulikuwa na yeye akiwa regional commissioner, he was as a minister, he was my best regional commissioner huyu. Na ukimpea assignment unajua Natembeya atafanya, and there is no place he will not go. Sasa hiyo tradition inaonekana na inajulikana. Tufuatilie hiyo kwa uongozi na nyinyi wananchi mtusaidie. Huu si wakati wa kusema sijui tunapendana na nani, nani anapendelewa na nani. Tunataka kurekebisha mambo ya maendeleo katika nchi yetu. We want to fix this country. Tunataka kutengeneza hii. Sitaki kuja hapa kupita pita kuanza kuambia mimi za kazi hapa story eti tu dance alafu tuende nyumbani. No, we must think about the future of our country. Sawa sawa. Mungu na awabariki. Thank you. Oh. Haya. Sasa nimuite ndugu yangu mkubwa. Anaitwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Awazungumzie.